Klabu ya Simba Sports Club imekamilisha rasmi idadi ya wachezaji wa kigeni wanaotakiwa kwenye kikosi cha klabu hiyo, na ukiangalia kwa kina utaona maeneo mengi yamejitosheleza kwenye uwepo wa wachezaji hawa wa kigeni. Eneo la ushambuliaji ambalo tayari limeongezeka mtu mwingine kwa maana ya kusajiliwa striker raia kutoka nchini Cameroon mwenye umri wa miaka 25 Lionel Ateba, ambaye hii imekuja tu mara baada ya ripoti ya kocha wa klabu hiyo Fadlu Davids kuhitaji striker mpya kuelekea msimu ujao, huku akibainisha wazi striker aliyekuwepo haoni kama anaweza kamsogeza sehemu. Ni maoni ya kocha kuelekea msimu wa 2025 na tayari amesajiliwa mchezaji huyo. Sasa kwenye eneo ambalo linatazamiwa pengine mchezaji kupisha sasa ongezeko la mchezaji huyo wa kigeni ni eneo la goalkeeping, ambapo tayari Simba ina wachezaji karibia watano kwenye eneo hilo. Ukiangalia yupo Hussein Abel, yupo Ali Salim, yupo Aishi Manula, ingawa sakata lake bado hajapatiwa ufumbuzi, lakini pia anakula mshahara vile vile. Yupo Musa Kamara na yupo Ayubu Lakred, na ni eneo hilo hilo tu, na ukiangalia unaona Kamara tayari amepata nafasi na Ayubu Lakred amepata injury ambayo itamweka nje kwa muda mrefu pengine. Kwa hiyo unaona ni kama kuna changamoto hivi sasa. Mickey Jr ameweka wazi kuhusiana na mkataba ukivunjwa wa Ayubu Lakred na hakupepesa macho. Bali ni mchambuzi huyu kutoka nchini Ghana, mchambuzi wa kimataifa ambaye amekuwa akiaminika sana kwa taarifa zake. Yeye anasema kwamba Simba watapaswa kumlipa Ayubu Lakred dola za Kimarekani 250,000 sawa na milioni 572,000. Unaona ni changamoto hivi kwenye usajili huo, yani namna ambavyo Simba amekuwa akiziendea hizi sajili mbalimbali na kuvunja mkataba wake ni hasara kubwa sana. Ametoa milioni 572 kwa ajili ya kumsajili, ya kuvunja mkataba ikitokea, lakini pia ametoa milioni 542 kwa ajili ya kusajili mchezaji mpya, ni bilioni 1 na hivi. Sasa cha kuongezea maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini nakumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikiza pia.